Ambapo kama alivyotueleza ni kwamba usalama umeimarishwa na wakati wowote kuanzia sasa tutakuwa tunaingia ndani ya bunge la Senate kuweza kusikiliza yale ambayo atakuwa yanajiri. Lakini kabla ya kwenda huko naarifiwa kwamba kuna kule ambako ametoka naibu rais Rigathi Gachagua kule katika eneo la Nyeri ambako kwa hivi sasa mwanahabari wetu anazungumza na wenyeji kupata kutupatia taswira kamili ya hali ilivyo. Maanake tunajua katika siku zilizopita wenyeji wengi wa eneo hilo walikuwa wanapinga mchakato huu wakisema kwamba wanahitaji angalau naibu rais apatiwe fursa ya kuweza kukamilisha kipindi chake cha uongozi, ikizingatiwa kwamba amechaguliwa na wananchi na wao ndio wananchi. Hebu tusikilize kauli zao kwa sasa zikoje, wamebadili msimamo ama hali ni kama ilivyokuwa?
Naam, asante Mwanahamisi, na tunaendelea kusema na wale ambao ni wakaazi wa kaunti ya Nyeri anakotoka naibu rais Rigathi Gachagua, na kwa sasa tuko katika soko la Asian Quarter ambako tutakuwa tunazungumza na kati ya wachuuzi. Nitaanza na huyu mama, kwa majina unaitwa nani? Tueleze kama unaelewa kwamba seneti leo lina isikiza hoja kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua, na maoni yako ni yapi kwa seneti?
Mi naitwa Mary Githae na nausia hapa Asian Quarter. Maoni yangu ni ya kwamba Riggy G asiresign sababu sisi tulimchagua. Asiende home sababu hawezi fanya kazi bila kuambiwa. Yeye anaongozwa na Ruto. Sisi tunajua tumewachagua wakiwa wawili. Kwa hivyo tunawachagua wakiwa wawili, na kama anaenda waende wote wawili. Sasa hakuna kwenda mmoja sababu anafanya kazi vile anaambiwa na president wake. Mama akianguka anaongozwa na the head of the family.
Naam.
So huyu anaongozwa na the president.
Naam.
Kwa hivyo hakuna asiresign na asiende home.
Naam.
Lazima afanye kazi mpaka mwisho.
Naam.
Ni sisi tutamuondoa sababu ni sisi tumemchagua.
Naam.
Ni sisi tutawaondoa wakiwa wawili kama tutawaondoa.
Naam.
Na kama atarudi tu sisi tutawarudisha.
Naam.
Kwa hivyo asiende home bila sisi kumwambia sababu ni sisi tumemchagua.
Naam. Naam, asante mama, asante mama, njoo. Nataka nizungumze na huyu hapa, kwa majina unaitwa nani? Maoni yako ni yapi kuhusu mjadala unaoendelea kwa seneti siku ya leo?
Mimi ninasema kama mimi ninaitwa Beatrice Waithera Mushau. Mimi ninasema Gachagua asiende nyumbani, maana sisi tuliwachagua wakiwa president na deputy wake, na tuliamuka mapema juu tulikuwa tunaona wako na maono mzuri ya kuendesha kazi mbele. Kwa hivyo tunasema Gachagua asiende nyumbani, afanye kazi kama president anafanya kazi.
Naam, asante sana. Kuna mama mwingine hapa tu, tuambie kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Beatrice Gena na mimi ni muuzaji wa hii soko. Na sasa mimi nasema Gachagua asiende nyumbani sababu sisi ndio tulimchagua na tuliwachagua akiwa wawili pamoja na Ruto. Na kama ni kwenda waende pamoja. Sisi tunataka Gachagua. Gachagua asiende pahali. Sisi tunampenda kama wamama, kama wauzaji wa hii soko. Wakaaji wa Nyeri tunapenda Gachagua asiende pahali.
Naam, kuna ujumbe kwa masenators ambao wanatoka eneo la kati.
Tafadhali maseneta wa Central, tafadhali huyo Gachagua tulimchagua sisi na tutaki aende. Tafadhali msimuaguse.
Naam.
Tusimuaguse.
Naam, asante sana. Wacha nizungumze na mwenyekiti wa soko hili kwa John Mwangi. Tueleze maoni ni yepi kati ya wachuuzi ambao unaongoza hapa katika soko la Asian Quarter.
Asante. Kwa majina naitwa John Mwangi, chama ni wa hii soko. Nataka kusema kwamba sisi kama wanabiashara katika soko ya Asian Quarter Market tunasema kwamba tutatangaze kama watu wa Mount Kenya Region kwamba Senate siku ya leo waweze kuzungumzia mambo ambayo ni impeachment ya the deputy president, lakini wazingatie kitu moja kwamba Rigathi Gachagua tulimchagua pamoja akiwa na president ambao tuliopata katika ballot. Kwa hivyo tunasema kitu moja kwamba hata kama watatoa mwito kwamba wanataka kumfukuza, tuwaambie tu ground 2027 tuko mahali pale tunawagoja, na ukweli ni kwamba wataenda pia wao nyumbani. Kwa hiyo wazingatie, wajue kwamba Rigathi Gachagua tunamhitaji leo, kesho mpaka 2027 tumpangie.
Naam, asante sana na Mwanahamisi, hizo tu ni kati ya semi za wachuuzi kutoka soko hili la Asian Quarter ambalo linawabeba wachuuzi kutoka maeneo bunge yote sita ya kaunti ya Nyeri, na ukumbuke kwamba wabunge wawili kutoka eneo bunge hili kama kaunti hii ya Nyeri waliweza kupigia mswada ama hoja ya kumng'atua naibu rais Rigathi Gachagua kwenye mamlaka ya kura ya ndio. Na hizo tu ni kati ya semi kutoka kwa wale ambao wanawaongoza, na ujumbe umeweza kusikia kutoka kwao. Kwa hivyo tutaendelea kuzungumza nao mpaka utakapowadia wakati naibu rais atakuwa anajitetea kwenye bunge lile la seneti siku ya leo na siku ya kesho, kuweza tu kutathmini hali itakuwa ni ipi bunge la seneti linapofikia kikomo cha kujadili hoja ya kumbandua. Kwako Mwanahamisi.
Sana ni mwanahabari wetu huyo kutoka Nyeri, kaunti ya Nyeri, ambako kauli tumezisikia kutoka kwa wenyeji wengi wakiwa bado wanasisitiza kauli ile ile kwamba naibu rais Rigathi Gachagua apatiwe fursa ya kuendelea mamlakani, na iwapo basi itakuwa imelazimu kwa yeye kung'atuliwa, wang'atuliwe wote pamoja na rais, kwani kulingana nao wanasema waliwachagua wawili na ikimaanisha ni kuondoka waondoke.